Queen P ni nani? Majina halisi ni?
Tekla Nyamaru Kariuki.
Wewe ni mtoto wa mwanamuziki.
Yeah.
Babako ni mwanamuziki mkubwa sana. Mike Rua.
Yes.
Do you listen to your dad's songs?
I do, but from kitambo, my mom hakuwa anataka nizisikize sana, but I
Wakati unasikiza babako anaimba hizi nyimbo ambazo watu wengine wanaweza sema ni nyimbo chafu, alafu unaambiwa kwamba huyo ndio babako ameimba hizo ngoma. Kiukweli kabisa, be sincere. Do you feel ashamed?
Once a month.
Twice a month, once a month?
Yeah.
You've not been staying with your dad?
Yeah.
Reason? By the way, ulipomwambia babako kwamba unaenda kwa Pozzee, wale ambao ulimwambia naenda kwa Willy Paul, nataka uniambie kitu ambacho babako alikwambia.
Saldido. Reaction. Yes.
Be sincere.
Reaction.
Sawa sawa.
Be very sincere.
So, right.
Ladies and gentlemen. May I have attention, attention, please?
Kuweza kumkaribisha mgeni wetu ambapo kwanza karibu sana kwenye Mambo Mseto.
Asante.
Itakuwa vizuri kama utatanguliza jina lako kwa kujitambulisha.
Kwa majina ni Queen P, the one and only.
Ongea kwenye microphone kusikie vizuri zaidi.
Yeah, I go by the name Queen P. Yeah, nimeamua ku stop over today and.
Queen P ni nani? Majina halisi ni?
Tekla. Tekla, yes.
Unaitwa Tekla. Full names.
Tekla Nyamaru Kariuki.
Tekla Nyamaru Kariuki.
Karaoke, Mkikuyu, eh?
Aha. Yaani wewe ni Mkenya halisi.
Yeah.
Okay, so kitu gani ambacho tunafaa kufahamu kuhusiana na Tekla? Nje na usanii. Mbali na usanii yani. Tekla ni demu gani?
Yeah. Tekla ni mcheshi. Napenda sana film, filmmaking, film and production.
Aha. Aha.
I love music. I have a passion for music, film.
Aha.
Yeah. Jovial. Sina mambo mengi tu, kutulia tu.
Favorite food ni gani?
Favorite food? Chicken. Chicken, I guess.
Chicken.
Chicken and fries and maybe mukimo pia. Mukimo pia napenda. Yeah, that's what I'm saying. That's my favorite food.
Okay. So did you study film?
I did, but I dropped out. I wanted there was a problem as to go to the University of Kent in London, but ikakuwa Mungu haikuwa mapenzi ya Mungu, so I kind of left it on the side and yeah, focused on music kwanza.
Uh-huh. So ulisomea, ulienda kusomea, ulikuwa London, hukufanikiwa kwenda.
Yeah. No. I started at Shangtao Film, Shangtao School of Film.
Aha. Aha.
Siku nikasoma kidogo tu, sikufanya mambo mengi sana.
And then ukaamua kuingia kwenye muziki.
And then, yeah, muziki, yeah.
Okay. Wewe ni mtoto wa mwanamuziki.
Yeah.
Babako ni mwanamuziki mkubwa sana, Mike Rua, ambaye ni mwanamuziki wa muziki ya Mugiithi, ambaye naweza sema kwamba he is the king.
Yes. Yeah.
Ukizungumza kuhusiana na wafalme, talk about Mugiithi, yeye ndo mfalme ambaye anatambulika kutoka hapa nchini Kenya.
Actually, he is the king. Yes.
But nyimbo zake zinakuwaga zile mistari ya nyimbo zake inakuwaga watu waga wana panic wakisikiza.
Controversial. Eh.
Inabidi usikize, yani wanasema kwamba ni accelerated, right?
Umejificha, yes, najificha kwanza, nafanya hivi kwanza.
Lazima uwe mtu mzima. Do you listen to your dad's songs?
I do, but from kitambo, my mom hakuwa anataka nizisikize sana, but I do listen to my dad's music. He's doing a great job. That's what he chose. That's what he's best at. So yeah, I do listen to him, but not that much.
Aha.
Yeah.
Wakati una grow up, mamako ulikuwa curious labda kumuuliza mamako kwa nini hataki usikize ngoma za babako?
Hakuwahi niambia, hakuwa anataka tu nisikize tu.
Hakuwahi kuambia. So ulijiforce kusikiza.
Yeah. Yeah.
And
Did you understand what he was singing about?
Yeah, I do. I'm a grown up now, so I know everything he's talking about, everything he's singing.
Ukiwa mdogo uliwahi kusikiliza ama hukuweza
Nilikuwa nasikiza but sikuwa na understand vile.
anachokisema?
Yeah.
Now you understand.
Yeah.
What does that make you?
opinion. Yeah.
Your opinion on your
Your opinion, man.
My opinion.
Yes.
Everything, everybody, sorry, everybody is entitled ama ana freedom ya kufanya chochote anataka. If that was his decision to make, that's him. So mi sina pingamizi lolote kuhusu muziki wake, hii ndio napenda. I support. I wouldn't say nothing bad about
Unasema. Have you ever found yourself singing along to his lyrics?
it. Not really.
Not as much.
Are you a fan?
Yeah.
Yeah.
You're a fan.
I am a fan, yeah.
But hujajipata ukiimba kwa nini kama wewe ni fan?
Juu Kikuyu si najua Kikuyu but si sana.
Huh? Aha.
I'm not that fluent in Kikuyu, so I wouldn't, I've not been singing to his songs because of that.
Aha. Okay.
Okay, regardless of the fact that you've not been singing to his songs and singing along to his songs, there must be that one song ambayo labda from Daddy's many songs, you probably will say you like that one.
Yeah.
There is none. Is there a song?
There is one that's called Kiarie. I love that song.
Why do you love Kiarie? What does it talk about?
Because he talks about a girl, a woman that's a woman that she loves, but hataki, hana, yani maneno ya kumwendea yani, you know?
Hana mistari.
So yeah, hana mistari, so he's stressed about that. So I love that song. Also, it has a nice flow.
Aha.
So yeah, it's a good song.
Wakati unasikiza babako anaimba hizi nyimbo ambazo watu wengine wanaweza sema ni nyimbo chafu, alafu unaambiwa kwamba huyo ndio babako ameimba hizo ngoma. Kiukweli kabisa, be sincere. Do you feel ashamed? Have you ever felt ashamed ama do you feel, what do you feel? Na hata ukikaa na babako hivi
There has been Nikikaa na babangu, imagine he's just like a normal person. Like no, I don't.
But do you feel ashamed wakati
But there's sometimes nikiwa high school maybe when some few friends of mine walikuwa najua, my dad is Rua. Those moments that I'd feel a little bit embarrassed, you know, or like shy or anxious.
Aha.
Let me just say anxious, because not as shy at you to say like that's not my dad. Yes, I'd say he's my dad, but I just have the nini, anxious, the anxiety moment, yeah, you know.
Aha. Like, hey, babangu anaimba hizi nyimbo zinasema hizi maneno hizi.
Yeah,
Bazu, eh?
He.
but I love him and I support his music a lot.
Aha.
Yeah.
Sasa mkikaa wewe na babako, mshaika na babako hivi na akasema hebu sikiza hii ngoma yangu, ama mkajikuta mnasikiza ngoma yako na yeye yuko hapo ngoma yake, what reaction zake zinakuwaje?
Yeah. Yeah. A lot. Ata, yeah.
Anakwambia labda funga masikio.
No, I guess ana brush anaekanga that behind his mind when he shows me maybe his video. Ni ule mtu mwenye after akisha record he'll show you, hey, this is what I've done, nini nini. So yeye kwake personally like hata feel shy showing me the videos. Rather we'll just listen.
Okay.
And yeah.
What's your relationship with your dad? Iko aje?
It's nice. My relationship with him is just nice. Yeah.
Too close like ni yule mtu ambao ukisikia mtu amekustress kitu na kustress dad, ama ni ile
About that, yeah, I'd say the mostly anakwanga busy, okay? So I'm more close to my mom than my dad, because most of the times the dad is busy, blah, blah, blah. So I'd say it's quite fair.
Not that
Yeah, not that close, but it's still meet.
how often do you guys meet?
Not as often, but we do meet maybe twice a month, once a month.
Twice a month, once a month?
Yeah.
You've not been staying with your dad?
Yeah.
Reason?
Because I stay with my mom.
Kwamba yuko na mamako pamoja?
We hatuishi pamoja.
Hawakuwa pamoja?
Yeah.
Hawako yani kama waliachana.
Wako, yeah, wako pamoja.
Unachosema ama?
Yeah.
Okay, so umekuwa muda mwingi uko na mamako. Advice gani ambao, ushauri gani ambao anakupatiaga babako kuhusiana na muziki?
Yeah, most of the times. I'm going to take care of yourself. There's so many people out here who are selfish and could be of harm to you. So yeah, they ananiambia tu, I just take care of myself, blah blah blah, and that's all.
There's something I want to know too, Vizi. Maanake baba huwa wanapenda hii discussion sometimes, but they don't know how to go about you being one of them.
Yes, I'm a father.
Very protective, you know, of your beautiful daughter.
Kwanza of my daughter.
Seen you, you're very protective. Na anakuwa mkubwa. Sijui utapambana aje na watu kuja, lakini tutaona tu. Ni mrembo. Anyway, so back to you, Queen P. When did you have your father-daughter moment, your dating? About boys, basically, about boys. When was the first day that alikukalisha? How was it? Akwambia, by the way, story ya dating, either you wait to a particular age When did you have that discussion na daddy?
Aha.
To be honest, so, ananiambianga tu I focus on myself, focus on my studies. Hatujai, okay, tushai ongelelea kuhusu the boyfriend girlfriend thing, of which ananiambia tu, when I remember it, anasema tu, aliniambia, take care of yourself. Right now is the time to focus on yourself, focus on your studies, what you want, and that's it. Mambo ya boyfriend, hiyo ni baadaye.
Kwani ulimpelekea boyfriend?
No.
Okay.
Aliniuliza tu, do you have a boyfriend? And I said no. And then no, you're sorry, akaniambia that it's right now, it's the time for, yani, working on yourself and building yourself first.
Okay. I like Mike Rua.
Nasikia. I know.
An amazing man. Yes. Yani napenda kwamba yani anakujali such that anakuambia, alikuuliza do you have a
Yeah.
A boyfriend.
boyfriend? Kwa sababu kama baba akiuliza hivyo ni kwa sababu anataka kumlinda mtoto wake. Yaani anajali mtoto wake.
Yes. It's not a war or anything, yeah.
Yeah.
Sasa nini anataka kuchunguza maybe, lakini anataka kuwekea mipaka yani fulani na kukuongoza kwa sababu yeye kama mwanamume, mimi kama mwanamume, Jared kama mwanamume na wanaume ambao wako hapa ndani, Pozzee kama mwanamume, sote tunajua, tunajua, yani mwanamume anajua.
Mm-mm. Anajua. Mnajijua. Mnajijua. Sio sema mnajijua.
Sio kwamba tuna ubaya,
Aseme mna ubaya. No, aseme mna ubaya, aseme tu mnajijua.
azin tunapenda wanawake kuwalinda. Tunapenda wanawake kuwalinda. Anyway, stand by.
It's protected.
He is protected.
Really.
Hey, so your daughter.
Very an amazing dad. Makofi kwake.
Mike Rua ametoa kipaji na kipaji sasa hivi kiko chini ya mwongozo wa Pozzee. Now we'll be opening a new chapter in a few kuweza kujua kuhusiana na sasa hivi Queen P is the name.
Oh yes.
Umenielewa eh? Queen P is the name kwenye game na sio tu kwa ajili ya fame mazee.
Mm-mm, mm-mm.
Huyu ni dem ambaye kuna kitu fulani tofauti utaweza kuibaini baadaye. Unajua sio tutakaporudi ataweza kufahamisha kuhusiana na yeye kuingia kwenye Saldido na mambo mengine, yeye kuwa chini ya mwongozi ama uongozo wa Pozzee. By the way, ulipomwambia babako kwamba unaenda kwa Pozzee, wale ambao ulimwambia naenda kwa Willy Paul, nataka uniambie kitu ambacho babako alikwambia.
Pozzee. Saldido. Reaction. Yes.
Be sincere.
Reaction.
Sawa sawa.
Be very sincere.
So, right, sikumwambia.
Oh.
Sikumwambia ati I have a signing, nimesainiwa na Will, but I think it's something nilikuwa nataka ikuwe surprise, because again he's a protective dad, and sikuwa nataka aanze ku overthink ati oh nini, nini.
Naenda kwa what?
He's really protective first of all. So maybe I told my mom first, and then about the dad I said itakuwa surprise, so I'll be calling him today.
So hajui?
Uongo. Uongo tena mtupu.
Hold on.
No.
Babako hajui sasa hivi kama uko na Willy Paul kimziki.
Maybe anajua, and maybe his ako, I don't know, maybe
So hajakupigia, mjaongea, hana habari.
Bado.
hana habari.
Lakini leo simu najua itaingia.
Hajakuuliza.
Leo simu
He!
Lakini nimekuwa nikigather courage ya ku
itaingia.
Kwa nini? Okay, what was the
call him.
What stopped you?
Yes, that's the question.
You know?
My dad is really overprotective, you know?
But Willy Paul ni analea vipaji.
And so I guess me, it's me overthinking. Nili overthink, huh? Nili overthink. Maybe I overthink at times.
Ama ulifikiri hizi story Willy Paul amesemwa semwa semwa semwa, ulifikiri labda zita cloud thoughts za budako?
Nyingi, ehe. Za dadi.
Yeah, part of that, you know? Niliona, tanza we, nini, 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 nini. While mi najua it's business and there's nothing going on. Niliona nika hata understand, first of all, that it's, you know.
So hajui tu kufikia this minute as we are speaking, hajui.
Mike Rua
Mike Rua hajui kama
Yeah.
hafahamu kuwa binti yake Tekla.
dota wake yuko na Pozzee kimziki.
Yes, kimziki.
Yeah.
Stand by.